Savior. Have your way, oh God. Have your way, my Father. Tunaomba Jehova Mungu wa Israeli kutayarika vyema katika mioyo yetu. Tunaomba kutayarika vyema katika mioyo yetu, ambapo mbegu itakapokuja kuanguka, Jehova Mungu, itapata pahali palipoandaliwa katika jina la Yesu Kristo. Tunakemea huyo shetani muovu ambaye hukuja kuiba, uharibu. Tunamkemea katika jina la Yesu Kristo, ambaye huchukua nafasi ya kuiba destiny za watu wako. Tunamkemea katika jina la Yesu Kristo. We take authority that you have given us, our dear God, and we paralyze every demonic altar. We paralyze every demonic power that pushes your people backward, my Father. That power that demolishes your people. And we declare, our God and our Savior, that you may take control over everything in the name of Jesus. Wacha ukachukua ushukani wako sasa. Chukua ushukani wako sasa. And I declare, my Father, everybody in this room, oh God, shall have a hedge of the Spirit, oh God, and be surrounded by the Spirit of God. Whenever he goes, whatever he does, dear God, it should be guarded by the Spirit of God. Ninakushukuru, ninakuinua Jehova Mungu wa Israeli. Ninatangaza destiny zao zimezingirwa. Tangaza your destiny is surrounded by the Spirit of God. Tangaza jioni njema ya leo, destiny yako haitaharibiwa kamwe, haitaharibiwa kamwe katika jina la Yesu Kristo. Tangaza jioni njema ya leo, utafika hatima yako kwa utukufu wa jina lako Yesu Kristo. Ninakutukuza, ninakuinua Jehova Mungu wa Israeli. Pokea sifa na utukufu, maana ni zako. Tuseme nini mbele zako Mfalme, ila tukuinue tukikuabudu Mfalme, tukiliadhimisha jina lako jioni njema ya leo, tukisema hakuna Mungu aliye kama wewe, uliyeziumba mbingu na nchi. Pokea sifa na heshima na mamlaka, uinuliwe, uabudiwe, Mfalme wa falme. Pokea sifa na utukufu, maana ni zako Jehova Jireh. Uinuliwe, uabudiwe. Asante, asante Mfalme, utukuzwe na uinuliwe Mfalme. Na ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na hata na kushukuru. Amen. Celebrate Lord. Yesu makofi. Ningependa kuchukua hii fursa kukaribisha Celestine kwa madhabahu haya kaweze kukaribisha mnenaji wa siku ya leo. Karibu sana Celestine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Si mmechangamka bado?
Yes.
Bado tuko tayari kusikia neno, si ndio?
Kabisa.
Ambia mwenye ako kando yako, this is the beginning of our day.
This is the beginning of our day.
Mwambie wakati wetu ndio unaanza sasa.
Wakati wetu ndio unaanza sasa.
Ni wakati wa kumkaribisha mnenaji atunene. Sasa andaa moyo wako mahali huko. I know that prayer has set you well. So ningependa kumkaribisha mnenaji atunenee kwa siku ya leo. Tuamini na tuombe. Bwana, tunakushukuru kwa siku hii njema Mfalme, tunakushukuru kwa neema yako na tunakushukuru kwa uwepo wako Mfalme. Asante Mfalme kwa siku ya leo na kwa kutuweka mahali kama hapa sana wakati kama huu, Bwana wa mabwana. Tunajua kuwa neno lako linasema Mfalme, wafalme na manabii walitamani kuiona siku hii ya leo ila hawakufika Mfalme, ila ni wewe umetuneemesha tufike siku hii ya leo na wakati kama huu Mfalme, ili tuweze kusikia yale ambayo umetutengea Mfalme na yale ambayo umetupangia Bwana wa mabwana. Naomba utakase nia ya kila mmoja Mfalme ambaye ako mahali hapa Bwana wa mabwana. Wacha Mfalme ulete uzima ndani ya moyo wa kila mmoja ambaye ako mahali hapa Bwana wa mabwana. Yule ambaye anaenda kutunenea Mfalme wa wafalme, tunamwombea neema na hekima ambayo inatoka kwako Bwana wa mabwana. Tunamwombea upako ambao unatoka kwako katika jina la Yesu Kristo. This time, Abba Father, we pray before your holy presence, Abba Father. Wacha kupitia kwa neno lako Bwana wa mabwana, utufinyange Mfalme na ututengeneze Bwana wa mabwana. We pray for a great awakening in us in the mighty name of Jesus Christ, Abba Father. Yule ambaye anaenda kutunenea Bwana wa mabwana, tunamnenea Mfalme wa wafalme neema ambayo inatoka kwako Mfalme na hekima ambayo inatoka kwako. Kila neno ambalo anasema Mfalme, wacha liwe ni neno ambalo Mfalme ni wewe mwenyewe ambao umenena ndani yake Mfalme. Wacha Mfalme.
Mfalme uweze wakati ambapo anaenda kutunenea Bwana, wacha uonekane wewe bali asionekane yeye, Bwana wa mabwana. Unene ndani yake mfalme wa wafalme, na mfalme utuwezeshe pia tuweze kusikia neno lako Bwana wa mabwana. Neno lako liwe la manufaa ndani yetu mfalme. Let your word be the light unto us in the mighty name of Jesus Christ. It's in the mighty name of Jesus Christ that I pray, trusting and believing.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
God is good and all the time.
All the time. God is good and that is nature.
Wow.
Wow.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
I like to worship one song before we welcome the word of God. Inua mkono wako juu, mwambie Bwana, I need you. I need you, Father. I am desperate for you. I cannot move even a single step without your intervention. Oh yes, Yes, Talia Handes Kele Balahara. Ma Sabahades Kele Baria Eseleba. We welcome the angels of God and the Spirit of the living God to have and take over, to come and take over in this place. Oh yes, Lord Jesus, we worship you, Lord. We honor you. We give you praises. We acknowledge your word. Oh, the blood of Jesus. Oh, the blood of Jesus. Oh, the blood of Jesus. It washes white as snow. Oh, the blood of Jesus. Oh, the blood of Jesus. Oh, the blood of Jesus. It washes white as snow. Na damu ya Yesu, damu, damu, hiyo damu,
Damu ya Yesu husafisha kabisa.
eh. There is power, power, wonder working power in the blood, precious blood of the Lord Jesus. There is power, power, wonder working power in the
Precious blood of the Lord.
Father, in the name of Jesus Christ, we believe that there is power in your blood. There is power in your word. Let your word come with power to change us, to move us, oh my Father, to shift us to another dimension. Ya kwamba tukaweze kujua mapenzi na makusudio yako katika mwito wetu, Mfalme. Ukafungue macho ya vijana hawa, Mfalme, ya ufahamu. Bwana, akaweze kufahamu makusudio ya mwito wako, Mfalme wa amani. Ukawape neema ya kusimama imara katika wokovu wao, Mfalme. Ukawakinga na kila mwovu shetani na mapando yote ya giza kinyume na maisha yao katika jina la Yesu. Naposema Bwana, neno lako wacha kalitumia kama chombo. In the name of Jesus Christ, we believe, trust and pray.
Amen.
Amen. Shout hallelujah.
Hallelujah.
You may have your seat in the name of Jesus Christ. Bwana asifiwe sana. Na pia kama uko na notebook, ni vizuri kunote some things ambazo tunaenda kuzungumzia jioni ya leo. This precious time that the Lord has given unto us. Bwana asifiwe sana.
Amen.
This is a privilege ambayo Bwana ametuandalia kwamba tujifunze kutoka kwake, maana kuna wengi sana ambao ni vijana wanatafuta mafundisho lakini they are not considered, but God has considered us today. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu ametuona akaona ya kwamba tunapaswa kufundishwa njia za Kristo, jinsi ambavyo Tunaweza kumpendeza Bwana na kutembea katika njia za haki. Praise the name of the living God.
Amen.
I'm going to speak about purity in the body of Christ. Purity ni yani usafi, cleanliness in the heart, in the spirit, in the body, in the mind, in soul, katika kufikiria kwako, katika jinsi ambavyo unajiweka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama kuna qualification kubwa ambayo Mungu anaangalia katika vijana wa leo ama katika kanisa la leo ni wale watu ambao wako pure, pure katika moyo wao, katika mawazo yao, katika njia zao. You must be pure. The Bible says, happy are those who are pure in heart. Wamebarikiwa walio wanyofu wa mioyo, wale walio watakatifu wa moyo, maana you cannot enter heaven kama wewe sio mtakatifu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na jinsi ambavyo tunaelewa katika ujana kuna changamoto mingi sana. There's a lot of confusions and challenges in the life of youth. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unapotoka hapa, ukipita hiyo gate, ukifika huko nje, kuna changamoto mingi sana ambazo zimeangalia vijana, na shetani anajua kwamba vijana wako na nguvu sana ya kusimamisha mwili wa Kristo. Young men ama youth wanafanya kanisa ama kazi ya Bwana inakuwa life. Wanaleta liveliness in the body of Christ. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So you have a very great responsibility in the body of Christ as a youth today. Wewe uko na jukumu kubwa sana katika mwili wa Kristo kama kijana siku ya leo. Guza jirani yako, mwambie you have a responsibility.
You have a responsibility.
You have a responsibility. Ambie mwingine you have a responsibility.
You have a responsibility.
And you have a great responsibility in the body of Christ today. Bwana asifiwe sana.
And you have a great responsibility.
Hallelujah.
Amen.
Paulo anaambia Timotheo ya kwamba prove your calling of evangelism. You are the one to prove ya kwamba you are pure. Sio ati tafadhali, sometimes challenges zinatokea mingi ambazo zinaweza fanya ukose kuprove, but you are the one to stand still. Sisi tunaweza tukakuhimiza, neno la Mungu linaweza kukutia nguvu, lakini ni jukumu lako kusema ya kwamba I will stand firm despite of waves, despite, yani nitasimama imara licha ya magharika, licha ya upepo, licha ya kila kitu. Maana vijana wengine wanateleza. Mimi nimeamua, I have decided, I have vowed that I will serve the Lord in pure hearted. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Katika moyo ulio msafi. So salvation ina demand sana purity. Unajua vijana wengi wanafikiria tu salvation kwenda kanisani, kuimba, kushangilia, kuruka, kuvaa nguo mzuri Sunday, kuonekana ya kwamba wameenda kanisani ama kubeba Bible, but it is ni zaidi ya hiyo. Bwana asifiwe sana. Ni zaidi ya hiyo, tafadhali kung'ara tu na kwenda kanisani Jumapili. It is more than that. You have to go deeper in the realms of the spirit to yani to search. Mbona wewe umeokoka ukiwa kijana? Mbona vijana wengi wamepotelea kwa pombe huko nje? Mbona vijana wengi wamepotelea kwa anasa? Mbona vijana wengi wamepotelea kwa mambo yasiyo ya kimungu? Lakini Mungu akakuchagua wewe. Unafikiria ilikuwa kibahati mbaya? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sio kwa bahati mbaya Mungu alikuita wewe. Mungu ako na reason. Mungu anaenda kujenga juu yako kanisa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Usijione vile uko hivyo ati hivyo ndio utakuwa kesho. Mungu ako na makusudi, purpose, kuna divine purpose upon your life ambayo kama utasimama mzuri utakuwa msaada kubwa katika generation yako kwa kuleta mwangaza katika wale wasiomjua Mungu. Bwana asifiwe sana. Na ili ya kwamba utimilize makusudi ya Mungu, lazima ukuwe mtakatifu ama pure ama clean. Mungu anakuja kuchukua kanisa lake na anafananishwa na bwana harusi ambaye anakujia bibi harusi. Hataki kupata spot yoyote. Kama umevaa garment ya white, garment ya white ukirushia maji chafu inaonekana hata ukiwa mbali. Bwana asifiwe sana. So unaweza kuwa youth umeokoka, unasema umeokoka, lakini spiritual God anascan moyo wako. Mungu anascan lifestyle yako, anaanza kuona tu spots. Ni kweli sisi labda hatuwezi tukaona hizo spots, but spiritually Mungu anaona spots. So hizo spots ndio Mungu anataka uondoe. Uondoe ndio aanze kukutumikia. Uondoe ndio aanze kutimiliza malengo na makusudi yake katika maisha yako. Napenda kuambia watu ya kwamba usijidharau vile uliko siku ya leo. Bwana asifiwe sana. You don't know about tomorrow.
You don't know God can raise you to be a great man or a great woman of God to deliver our generation. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So usiangalie tu. Bible sema just shall live by faith. You don't live by sight. Watu wengi wanaishi by sight, vijana wengi anaona ya kwamba mimi nimeteseka, nilisoma maisha ya shida, nimeishi maisha ya shida, mimi hakuna mtu alinijali. Anaona tu ataendelea hivyo, but God has a good plan for you. Bwana asifiwe sana.
Amen.
God has a great plan for you in the name of Jesus.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hii purity ni demand kubwa sana katika mwili wa Kristo na ni lifestyle fulani ambayo iko na discipline. Purity ni lifestyle fulani ambayo iko na discipline. Nani anaweza tuambia maana ya neno discipline? We are in a class today, I am not preaching, I am teaching. Discipline ni nini? Hakuna mwenye anajua discipline, sisi wote tumesoma. What is discipline? My brother. Fafanua tu vile wewe unajua.
What I understand with discipline, it means that you are obedient to the rules that are set.
Yeah. Yeah. Mpigie makofi mzuri. You are obedient to the rules that are set. Mahala fulani ambapo una uko. Kwa mfano ukipewa kazi mahali fulani, kuna rules ambazo zinawekwa mahala pale. Usiingie na chakula ndani, ama usipige kelele, ama usiingie na simu. Hiyo ni rules ambazo zimewekwa mahala pale, na usipokuwa discipline hauwezi ukazifuata. You rebel against them, unaweza pata repercussions. Vile vile wokovu kuna rules na principles na laws. Hakuna kingdom ambayo haina laws ambazo zinaigovern. Hakuna kingdom yoyote ambayo haina rules and laws. The kingdom of God ni kingdom vile vile, na iko na rules na laws ambazo zina govern hiyo kingdom, ambayo ni the word of God. Na you must be so disciplined in order for you kufuata neno la Mungu. Maana Wakristo wengi ama vijana wengi siku ya leo, they are not disciplined. They live a lifestyle, a reckless life. A reckless life ni kwamba unasema umeokoka, but you can sleep anywhere. You can speak anything. You can just do anything. Ukiwa sokoni, unanunua mboga, anaweka wimbo ya kidunia pale, unasikia unatingisha miguu pia una dance kidogo. Ndio unakumbuka nilikuwa nimeokoka. Wokovu ni lifestyle, lifestyle fulani ambayo mtu anakuwa ina transform mtu mpaka anakaa kama wokovu wenyewe. Bwana asifiwe sana. Naishi maisha ya discipline. Sasa kuna mambo fulani, mambo kadhaa ambayo nataka kuzungumzia kuhusu discipline. Discipline in character, character, character. Character ni behaviors zako, how you behave. Jinsi ambavyo una behave, jinsi ambavyo unatembea, mambo ambayo unaongea. Character yako je, inafanana na Yesu Kristo? Bwana asifiwe sana. How is your character? Ask your neighbor, character yako iko namna gani? Kuna watu wengine wako kama kinyonga. Kinyonga akikuja hapo, mahali kuna black, rangi ya black, anabadilika na kuwa black. Akikuja mahali kuna rangi ya white, anabadilika sura na kuwa white. Character yake ina change. Bwana asifiwe sana. Character yako ina change kulingana na environment yenye uko kama wewe ni youth. Ukienda mahali ambapo kuna club, mahali ambapo kuna disco, character yako inatoka sasa kwa Ukristo, una conform na hao watu, mnaongea lugha moja, mnafanya vitu vimoja, tabia zenu zinafanana, na hiyo ni hypocrisy. Mungu hapendi mtu ambaye ni mnafiki. Kwa kizungu inaitwa hypocrisy. Hypocrisy ni mtu ambaye he's living a lie, anaishi kitu ambacho anasema kitu ambacho haiko ndani mwake. Hypocrisy, mtu ambaye ni hypocrite, unaweza kutana na yeye kwa barabara akusalimie, mcheke vizuri, kwambie Bwana asifiwe, nimebarikiwa, Kristo ni Bwana, nimeokoka. Lakini akitoka pale anaenda pale kuvuta sigara. Anadanganya kitu ambacho anafanya, anasema sio kile ambacho anafanya. Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu, God searches in the heart. Mungu anajua hata kama leo umesimama ama hujasimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Na vile nimewambia kwamba life of youth is very sensitive. Kijana anaweza akasimama leo, kesho ukute ameanguka. And that's why we are bringing such teachings ya kwamba msimame katika Mwamba msipeperushwe na upepo wote, maana kuna mambo mengi ama upepo mwingi ambao unaweza ukaangusha vijana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Character. In the book of Lamentation chapter 3 verse number 40 and 41, Maombolezi, Biblia inasema na let us search and try our ways and turn again to the Lord. Let us lift up our hearts with our hands unto God in the heavens. Bwana asifiwe sana. Na tuchunguze njia zetu na kuzijaribu. Chunguza njia zetu, chunguza njia zako. Mkristo ambaye ni kijana anataka kuona matokeo ama utofauti katika maisha yake, na anamaanisha mtu ambaye anakaa chini after some days unaanza kutrace maisha yako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unaanza kutrace maisha yako, unasema hii wiki yote kweli nimetafuta uso wa Mungu, bado nimesimama. Ile unaonanga wanabiashara wanafanya biashara, wanakaa chini kwa board meeting kila wiki, wanasema hii biashara raundi imeingiza pesa ngapi, tumepata loss namna gani, tunaenda mbele ama tunasonga nyuma, tumetumia pesa ngapi kuendeleza kampuni, tumetumia pesa ngapi kufanya nini na nini. Hivyo ndivyo Mkristo wa kawaida anavyopaswa kufanya nini, kuwa anakaa chini after some times. Kijana anasema kwamba kweli hii wiki nimeomba kweli. Have you ever asked yourself some questions? Mshaijiuliza maswali kama hayo? Ya kwamba wiki ikishafika Saturday, unakaa chini unauliza kweli hii wiki nimeomba kweli? Hii wiki hata nimesoma neno kweli? Yaani unakuta 95% yenye mambo ulikuwa unafanya, ukiweka kilo, ukiweka ratili hapa, unakuta mambo ya dunia umefanya inaangusha ya Mungu. Uzito wa mambo ya dunia ni mingi, iko overweight kuliko spiritual practices. Mambo ilikuwa tu kwenda kutembeleana na marafiki zangu, kwenda kujivinjari. Ni kweli tunahitaji maisha mazuri, na vile vile tunahitaji kumpendeza Bwana. Bwana asifiwe sana. Sisi wote tunahitaji maisha mazuri. As well tunahitaji pia kuishi maisha mazuri katika utakatifu. There is a good life in holiness. Wokovu sio kujitesa. Wokovu sio kukaa desperate ati kama mtu umechanganyikiwa. You can live a righteous life full of joy of God kama uko na furaha ya Bwana na kama una practice njia za Mungu. Biblia inasema kwamba tujichunguze mioyo yetu, tuchunguze njia zetu na kuzijaribu na kumrudia Bwana tena. Kama unakuta ya kwamba wakati unakaa chini na kuanza kuchunguza njia zako, ukiona umeenda astray, unarudi katika njia ya Bwana. Ukiona umekaa mbali na maombi, sometimes nataka tu kuelimisha. After 3 days sit down. Baada ya siku 3, Monday, Tuesday, Wednesday, kaa chini. Jiulize, kutoka Monday nimesoma neno kweli? Kutoka Monday nimesikia mahubiri yote kweli? Kutoka Monday nimeomba kweli? Ukiona hakuna kitu umefanya, piga chini magoti. Anza kuita Mungu. Second Timothy.
The Bible says,
Yes.
nevertheless, the foundation of God standeth sure, having this seal, the Lord knoweth them that are his, and let every one that nameth the name of Christ depart from iniquity.
Amen. Wachia hapo kwanza. Nevertheless, the foundation of the Lord stands firm. Ya kwamba msingi wa Bwana unasimama imara, kwamba Mungu anajua walio wake. Ya kwamba yeyote anayeita jina lake atorokee dhambi. Depart. Depart ni kuondokea environment fulani. Vile tumesema salvation is a lifestyle. Na sin iko na environment yake. So Biblia inasema kama unaona kwa njia moja ama nyingine unaweza patikana katika environment ya sin na unataja jina la Bwana, uondoke hapo haraka. Bwana asifiwe sana. Get out from that place ambayo unaona ya kwamba inaweza ikakuchafua mtu wako wa ndani, inaweza ikakudrain, maana sins, what the sins do, ina drain you, ina drain your spirit man, ina kudrain. Unakuta kama ulikuwa high, when we pray so much and when we walk in the ways of the Lord, the Spirit of the Lord carries us in the higher realms.
Bwana asifiwe sana. Kwa mfano, when we are here today, kwa sababu wengi wetu tumeomba, we are feeling high in the spiritual world.
Amen.
We are high. Bwana asifiwe sana. Hata sasa hivi tukiambiwa tuendelee kuomba, utaona maombi ikiflow, maana kuna some connections ama some spiritual dimensions ambazo umeshika. So you are still high. But when you go outside, environment, ukiingia mahali ambapo dhambi zimefanyika sana, environment inakuwa imechafuka. Na when you inhale that environment, by seeing the eyes are the gates, ears are the gates, by hearing and seeing vitu zile zinafanyika pale, when you inhale that environment, ina drain ile moto ambayo umebeba. Ukiwa high unaanza kurudi chini. Si unaona mtu mwenye amekunywa bangi anaambiwa kunywa maziwa. Kama mtu ametumia mihadarati sana, anaambiwa atumie maziwa ili fanye nini? Dilute ile mihadarati, ile highness yake idrop, arudi chini, maana anafanya vitu ambazo hazifai. As well, mtu ambaye amejaza roho, mtu ambaye ameomba sana, anakuanga high spiritual. Discernment yako inakuwa high. Hata ukienda kulala unaanza kuota ndoto, ukiota mambo ya Mungu, unaota kama mko crusade, unaota kama mko maombi, unaota kama unaimba. Si kuna wengi wetu wanaota vitu kama hizo. When you concentrate much in the things of God. But wakati una drain, wakati unaingia mahali ambapo kuna dhambi, hiyo environment ina drain your spirituality, na unaanza kurudi kama balloon ambayo imetobolewa, inapasuka polepole, inarudi chini. So hata discernment yako inarudi chini, unakuwa sasa spiritual, unakuwa weak, unakuwa slack, unakuwa mzembe katika mambo ya roho kwa sababu ya environment of sin. So ndio nasema kwamba mtu ambaye anaita jina la Mungu aondokee dhambi, ajitenge na dhambi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hebu endelea kusoma, my sister.
Verse 20, but in a great house there are not only vessels of gold and of silver, but also of wood and of earth, and some to honor and some to dishonor. If a man therefore purge himself from these, he shall be a vessel unto honor, sanctified, and made for the master's use, and prepared unto every good work.
Amen. Bwana asifiwe sana. Inasema in a great house there are not only vessels of silver and gold. The house of the Lord is a great house. Nyumba ya Mungu ni nyumba kubwa ambayo kuna vyombo aina mingi. You are a vessel, huyo mwingine ni vessel, huyo mwingine ni vessel. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ambia your neighbor you are a vessel.
You are a vessel.
My brother, you are a vessel in the house of God. Bwana asifiwe sana. You are a vessel, and being a vessel, the state that you are living today, you are the one to determine if you will remain there or if you will upgrade or be promoted. You are the one that determine. Bwana asifiwe sana. Ni kusema wewe ndio unaamua kama utafanyiwa promotion. Umesikia kuna vyombo, sio vyombo za fedha na dhahabu peke yake, bali kuna hata vyombo za mawe, vyombo za mbao, vyombo za matope, vyombo za heshima na vyombo zisizo za heshima. Mgeni akikuja kwa nyumba yenu huwa mnamwekeaga chai ama maji kwa chombo aina gani? Mgeni mheshimiwa. Si wazazi wetu wameweka vitu zingine kwa kabati, vyombo zinakaa smart. Hata wewe ukigusa unapigiwa kelele. Zinangoja mgeni mheshimiwa aingie. Sasa hiyo sahani inatolewa kwa kabati, inapanguzwa vizuri, inawekewa chakula, inapresentiwa mbele. Si kweli? When in the house of the Lord kuna vyombo ambavyo Mungu amevidhamini. Kuna watu ambao Mungu amewadhamini. Na Mungu hajawadhamini ati kwa sababu yeye amewapenda kuliko wengine. Ni kwa sababu ya ile gharama ambayo wale vijana wamejitoa kwa Mungu kutafuta Mungu. It's because of that cost price ambao wale vijana wamelipa ili ya kwamba wadhaminike. Sio vijana wote ambao wanajua kulipa gharama. Bwana asifiwe sana.
Amen.
That's why when we say let us pray, wengine wanaomba ni kama wanajisikia, wengine wanaomba ni kama hataki, wengine wanaona ni kama wanalazimishwa, wengine wanaomba ni kama hii maombi inaenda kusaidia mtu fulani. This prayer is your destiny.
Prayer is your destiny. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu akufungue macho uone ya kwamba maombi ndio line ambayo inakuconnect na your destiny. So, the Bible inasema kwamba if someone purges himself, kuna area ya purging. Purging is separating. Separate, yani kuondoa zile vitu ndani mwako. Purging kama uchukue mtama ama mchele ambao uko na mawe na uchafu na uanze kuondoa ule uchafu kiweka kando, unabaki ile mpunga safi ambao unataka kupika. You are purging, you are separating. Unaondoa zile vitu ambazo zinaweza fanya hii chakula ikose ladha halisi na ikose umaarufu wake. Bwana asifiwe sana. Vile vile wewe ni chombo katika nyumba ya Mungu. Na Mungu anasema ya kwamba you are the one to purge yourself, you are the one to separate yourself, you are the one to consecrate yourself. Bwana asifiwe sana. Nasema kama mtu atajitenga na yale mambo yote ambayo ametaja, ile dhambi yote, na akae kando, basi atachukua promotion in the world of the spirit na atakuwa another species, atakuwa mtu ambaye amekuwa transformed na hataendelea kuoperate katika ile dimension ambayo alikuwa anaoperate kama ni chombo cha matope, hataendelea kuoperate kama chombo cha matope. Bwana asifiwe sana.
Amen.
We need more laborers in the house of the Lord. Ambia jirani yako, we need more laborers.
We need more laborers.
And you are one of them.
And you are one of them.
Usitafute ati kuna mtu mwingine anatoka huko nje anakaa kama malaika, akuja hapa aanze kuomba mpaka amkize watu moto kuomba. Tafadhali, you are one of them. Mtu akitoka huko nje aanze kuomba kuliko na umekaa kwa miaka yote, how will you feel? How will you feel? Utaona ni kama ulikuwa na waste time. And that's why we are giving you this privilege of teaching so that you know the right way to follow. Do you apply those principles? Hizo principles zikuelevate in another dimension of exploits. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yesu akawaambia kwamba the harvest is plenty, but the laborers are few. Pray ye for the Lord of harvest that he may send forth the laborers in his vineyard. Praying is a first thing. Sending, when you pray earnest prayers, wakati unaomba maombi ambayo yanaenda mbinguni, Mungu anachunguza moyo wako. If you are qualified to be sent, Mungu anaanza kuangalia wale wako karibu kwanza. If there is someone in their midst qualified to be sent, Mungu anaweza kutaka kuwa evangelist mahala pale mnafanya kazi, uanze kuwahubiria, hata si utahubiri, kwa sababu hiyo upako evangelist iko juu yako, hautatumia energy mingi kuhubiri, utahubiri tu kidogo na watu wakwambia tunataka kujua kanisani kwenu. We are looking for such men. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Watu wakwambia we want to follow you where we are fellowship. Lakini wewe sasa hata kusema tu umeokoka ni mtihani. Introduction ambayo unafanya peke yake inaangusha mtu chini. Where will you find youth ambao wako na courage kusema mimi nimeokoka? Where shall we find? Tutawapata wapi wale vijana ambao wako na courage kusema I am saved and Jesus Christ is my personal savior without any fear? In marketplaces, at the workplaces, katika maploti, tutapata wapi vijana ambao watasema mimi nimeokoka? Are you one of them? Ama unaona uoga sema sasa nikisema atanichukua kama father. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Macho yetu ya ufahamu yakatiwe nuru. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yes. Proverbs 7:7. Nilikuwa kitabu ambayo nilikuwa natafuta. Proverbs 7:7. Mithali 7:7. Biblia inasema hivi: And behold, among the simple, simple ones, I discerned among the youth a young man void of understanding. Akaangalia, nikaona katikati ya wajinga, nikamtambua miongoni mwao mwa vijana, kijana mmoja asiyekuwa na akili. Wacha tusikie huyu kijana asiye na akili alifanya nini. Akipita njiani karibu na pembe yake, Akaishika njia iendayo nyumbani kwake, wakati wa magharibi, wakati wa jioni, usiku wa manane, gizani. Natazama mwanamke akamkuta hana mavazi ya kikahaba, ana mavazi ya kikahaba, mwerevu wa moyo. Bwana asifiwe sana. First thing ilikuwa wakati wa giza, in the times of night, wakati kulikuwa na giza. Vijana wengi unajua wanakuwa vulnerable kwa majaribu wakati wa giza. Wakati wa giza sometimes pia inaashiria dhambi. Wakati wa giza ambao anaona ya kwamba hakuna mtu ananiona, right now I'm just alone, no one is seeing me. Anasema akamuona wakati wa giza na mwanamke mmoja kahaba alikuwa ametokelezea. Akamfanya namna gani? Natazama mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba, mwerevu wa moyo. Ana kelele na ukaidi, miguu yake haikai nyumbani mwake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
This one goes, inaenda kwa wanaume, kwa vijana na wasichana, kwa wavulana na wasichana. Ya kwamba huyu mtu alikuwa na kelele, character, hiyo ni character. Hakai nyumbani. Kuna vijana ambao they don't like to rest at one place. Wanapenda miguu yao inawasha tu watembee. Hata kama hakuna shughuli wanaenda. Unakuta mtu anakaa hapa, lakini mchana mzima unafikiria anaenda kazi. Akiamka hivi asubuhi, anaoga, anaanza kumangamanga. Unamkuta ako Mareba, mara kwa Dongo, akikuja kwa nyumba miguu imejaa vumbi. Yaani miguu yake haikai pamoja. Hawezi concentrate kwa kitu kimoja. Anasema huyu mwanamke alikuwa hivyo. Kuna wasichana wana hiyo tabia. Anataka tu siku mzima anashinda, yaani wanamuita void of understanding. Hana ufahamu. Kutembea tembea tu, mara alikuwa nimeenda kuona fulani, tukakaa huko, tukatoka, tukaenda. Siku ikishaisha hakuna kitu yote amefanya. Unakuta nyumba iko vile iliachwa. Wazazi wakirudi hata wanashinda mtoto, they don't have a, hata wanaona sasa huyu mtoto sasa alikuwa anafanya nini shuleni? Hakuna kitu ya muhimu alikuwa anafanya. Bwana asifiwe sana. Huyu mwanamke alikuwa wa sampuli hiyo. Anasema she is loud and stubborn. Her feet abide not in her house. Yaani ako loud na stubborn. Sauti yake ni kubwa, anapenda magombano, anapenda kuongea. Na miguu yake haikai kwa nyumba yake. Wangapi hao miguu yao haikai kwa nyumba zao? Asubuhi ikiamka, si tunaenda kutafuta kazi, ni kutembea tu. Nataka tu nitembee hivi, nirudi, nizunguke reli hivi, nione vitu kiasi, alafu nirudi. Na umeachia hapo manguo ufue, jioni ikishafika, hakuna kitu yote umeshafanya. You have all time kutembea tu. Napiga raundi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unapiga raundi. Now is she without now in the street and lieth in wait of every corner. Mara yu katika njia kuu, mara viwanjani. Unasikia? Mara katika njia kubwa, mara ameenda kuona mpira, mara ameenda bet, mara ameenda kuona DJ Afro, mara ameenda kwa disco, mara ameenda wapi? Yaani haeleweki, hata ukisema tumtafute, haujui utamtafutia wapi huyu kijana. Wewe wazazi wako wakianza kutafuta, wanajua mahali wanaweza kupata specific. Ama akapiga simu kwa kina Shiko, hayuko. Piga kwa kina Dan, hayuko huku. Nani mwingine anakuanga rafiki yake tumpigie? Hayuko huku, baada hajakuja huku leo. Wazazi hawajui specific place ambayo wanaweza kupata. Maana wewe ni mrando mchana mzima. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mara yuko katika njia kuu, mara viwanjani, naye huotea kwenye pembe za kila njia. Hata usiku unakuta saa 3 uko tu nje unapiga story na marafiki. Saa 3 ya usiku uko nje, hujaingia kwa nyumba. Bwana asifiwe sana. Kweli unataka kubeba nira ya Mungu?
Amen.
Are you serious with salvation? Do you give God sometimes in your places? Unapatia Mungu nafasi yake katika maisha yako. Basi akamshika akambusu, akamwambia kwa uso, usio na haya. Unaona, akashika yule kijana akambusu. Kuna vijana wengi hata hawaoni aibu.
mbele ya wazazi wao, kusimama na vijana kwa barabara. Sisi wakati tulikuwa tunakuwa, ulikuwa unasimama na mtu ambaye ni strange na ni msichana. Hata kama mko mnaongea mambo ya mapenzi, mtapigwa mpaka useme mlikuwa mnaongea nini. Unapigwa vita kali. Kwa sababu mzazi anaona future yako. Bwana asifiwe sana. Siku hizi vijana wanaanza dating hata without vision. Unajua when you date someone, you date him with a reason of creating marriage, a serious reason. And what happens, nini inafanyikana ndio watu waanze kudate? You must pray earnestly. Mungu akuonyeshe who is your partner. We don't just date everyone. Mtu yote akikuuliza tu jina umeshampatia namba ya simu, mnachat usiku kucha, usiku kucha. What is the reason of that dating? What is the reason behind that friendship? Bwana asifiwe sana. Umejaza watu karibu 7 kwa simu. Kila mtu yuko vulnerable na kila mtu tu, yani unajiexpose. Bwana asifiwe sana. Kwanza ushajiuliza swali, when is the right time to start dating? When is the right time? Uko na miaka 18, 16, bado uko shule, unasema mimi niko na boyfriend. Wa kufanya nini? Mimi niko na girlfriend. Wa kwenda wapi? Bado unakaa kwa wazazi wako. Unasema uko na girlfriend, utamleta hapo atembelee wazazi. Hujapata kazi, unasema uko na girlfriend. Wa kufanya nini? Are you serious with life? Bwana asifiwe sana. Huyu boyfriend anasema ni boyfriend wako, bado hata hajamaliza kusoma. Unataka kupeleka wapi? Ita waste your time kwa sababu Biblia inasema you cannot serve two masters. Utaserve masomo ama boyfriend. Utakuta akili zako zimekuwa kama zimepanua miguu hivi, ingine iko huku, ingine iko huku. So you cannot concentrate in your education, rather you cannot concentrate in your relationship. Na baadaye utalose vitu zote. Let us wait for the right time of God. Wakati wa Mungu ukifika. Let us preserve our lives. Let us preserve our youth. Bwana asifiwe sana. Unajua katika maisha haya ukiwa kijana usipojiheshimu hata watu hawatakuheshimu. You first. Wewe kwanza unafaa kujiheshimu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sema nitaanza kujiheshimu siku ya leo.
Nitaanza kujiheshimu siku ya leo.
Ukijiheshimu mbele ya watu, watu wanakuheshimu. If you don't honor yourself, no one can honor you. Kila mtu anakuchezea tu, anakushikashika, mnacheka meno hapo. Unapeana namba za simu, anajua yule Shiro, yule anapeana namba haraka. Yule niko na namba yake, na vijana wanakutana mahali, nipige usikie. Anakupigia na anaweka loudspeaker. Nasikia sio huyu anaongea. Maana sasa umekuwa mteremko. Because you are not, haujajiheshimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Are we together? So ukijiheshimu watu kuna lifestyle fulani unaishi, hata vijana wanakuogopa kwa approach. Hata wasichana wanakuheshimu, wanasema huyo kweli ameokoka, huyo kweli anamaanisha. Basi akamshika na akambusu. Akamwambia kwa uso usio na haya, I have peace offering with me. This day I have paid my vows. Therefore come I forth the meet thee, diligently to seek thy face, and I have found thee. Ya kwamba siku ya leo nilikuwa nakutafuta. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba kwangu ziko sadaka za amani, leo hivi nimeziondoa nadhiri zangu. Ndiyo maana nikatoka nikakulaki, nikutafute uso wako kwa bidii, nami nimekuona. Bwana asifiwe sana. Kuna youth ambao wanatafuta wapenzi kwa bidii na wengine wanatafuta wapenzi kwa sababu ya peer pressure. Sikia fulani ako na girlfriend, hata mimi nataka kuwa na boyfriend. Nini nakusukuma uko na wewe boyfriend? Uko na future, hiyo relationship unataka hiyo iko na future ama ni kitu ya kuharibika kesho? Hiyo unaita boyfriend wako ama girlfriend wako, ako na future, ameokoka, anajua Mungu. Unajua hapa shaioleka na wokovu ikakuja.
Ndoa ikafanya aka backslide. Najua watu kadhaa. Alikuwa anaimba kanisani, alikuwa anapamba kanisa vile mnapamba hivi, alikuwa anaamka sana mapema, alikuwa serious na mambo ya Mungu. Lakini wakati alioa bibi aka backslide. Maana hakupata right person. Bwana asifiwe sana. Wakati alioleka hivi aka backslide. Akakuta yule ndugu kumbe alikuwa Muislamu. Alikuwa anaficha kofia na kanzu kwa nyumba. Wakati anaokoka anamwambia hii ndio dini yetu sasa. Ndio ufanya la kubali. Utaambia watu na wengine wewe utakubali. Sababu amekuficha hiyo wakati wote, alikuwa anataka kuwin your soul. Wakati amesha win your soul, inakuwa sasa ni hivyo, lazima ucomply kwa desturi zao ama zake. Akasema I have decked my bed with coverings of tapestry, with carved works, with fine linen of Egypt. Unasikia vile huyu mrembo anamdanganya. Vile anampatia maneno matamu. Kuna wanaume wako na maneno matamu ya kutoa nyoka pangoni. Akikurusha mistari miwili huwezi mkataa. Na kudanganya ile mlima ni yangu. Mtu hajaiona mlima hata huko. Anakudanganya niko na ndege. Wewe unakubali tu uongo. Bwana asifiwe sana. Anakuambia ati ingia. Ingia kwa nyumba uone blanketi ya chuma. Uone blanketi ya chuma. Wewe pia unataka kuona blanketi ya chuma, unaingia huko. Hiyo ndio uongo zinatumika siku hizi. Bwana asifiwe sana. Nipatie tu namba yako, sitakusumbua. Taongea tu mambo mazuri. Mpaka siku hizi vijana wanatumania nude pics. Yaani picha za uchi. Unapata wapi courage ya kupiga mwili wako picha ya uchi unatumia mtu? Unachat usiku yote mpaka saa 8 ya usiku. Unaongea vitu zenye hazi make sense. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Unaona vile anamdanganya, nimetandika kitanda changu magodoro mazuri. Wewe unataka kulalia magodoro mazuri, unasikia hiyo habari, unasema wacha niende nione haya magodoro mazuri. Kwa matandiko ya Kimisri yenye mistari, nimetia kitanda changu manukato, manemane na udi na mandalisini. Haya, tushibe upendo wa hata asubuhi, jifurahishe nafsi zetu kwa mahaba. Maana mume wangu hayumo nyumbani, amekwenda safari ya mbali. Amechukua mfuko wa fedha mkononi, hatarudi wakati wa mwezi mpevu. Kwa maneno yake mengi na ulaini akamshawishi. Kwa maneno yake mengi na ulaini akamshawishi. Yule ndugu kwa maneno yake mengi na ulaini akakushawishi, ukampatia namba ya simu. Mkaanza urafiki ambao hauna mbele na nyuma, mkakaa kwa courtship, mna court. Huyu mtu hakwambii kitu ya serious, hana vision, hana mission. Anasema tu tuendelee na hiyo urafiki yetu. Wewe mwenyewe ukiangalia unaona it's going nowhere. Bwana asifiwe sana. Nataka kuarifu mapema. Usiingilie friendship yoyote bila Bwana kuzungumza, without the voice of God. Maana friend, yani relationship mingi ni mtego wa shetani kukutega ili kwamba ikuharibie destiny. Sijui kama unanipata vizuri. Relationships mingi ni mtego ambao unakutega ukuharibie destiny. Kuna relationship ina waste your time of prayer. Ina waste your time of meditating the word of God. Ina waste your time of investing in the word of the Spirit. Na baadaye ina waste your virginity. Baadaye inakuja inakuharibia, unawekwa mimba ama unaweka mtoto wa mtu mimba. Unaingia kwa hiyo ndoa na baadaye haiwork. Because wewe you are living by, hauishi by faith, unaishi by eyes. Kwa sababu unaona huyo ndugu ako na pesa, huyo dada unaona anapiga 8, amejipodoa mzuri, ako na mapambo, unasema huyo ndio nataka, sasa huyo ndio malaika. Unaweza kuwa unaota hata mtu kwa sababu ya kumuona, ukafikiria ni Mungu amekuletea, kumbe umemtazama sana, ukamfikiria mchana, ukaona vile ako smart, ukaenda kulala ukaota, ukasema huyo ni Mungu, huyo ni Mungu. Huyo ni mawazo yako, huyo sio Mungu.
Unajua ukiota sana, ukifikiria sana kitu unaweza iota. Vile Bonventure huwa anachezanga hapa keyboard, anaweza ota ya kwamba alikuwa anacheza keyboard kanisani. Maana hiyo kitu ana associate nayo kila mara.
Kila mara.
We don't marry by feelings. Hatuoi kwa sababu ama kuoleka by feelings. Sasa mwili imeshakuwa mkubwa, imeshakuwa na matiti ya kunyonyesha mtoto, imeshakuwa size mzuri, I can be a good mother, I can take care of our family, I know how to cook. Najua kupika rice, najua kupika pilau, now I can naweza lea watoto. Unasema now I am ready to marry. No. You don't marry by emotions. Bwana asifiwe sana.
Amen.
If you marry by emotions, utaishi ukirukaruka ndoa. Maana unasema unajua kupika ugali vizuri na yule mwanamume is not interested in ugali. Akuacha hapo aende atafute mwingine. Bwana asifiwe sana. We marry because it's the word of God ambayo inatuamrisha to marry, and we marry right. Right man, mbavu yetu ambayo Mungu amefanya nini? Ametuumbia sisi. Usipomarry mbavu yako, mbavu yako inafaa ikuingie vizuri. Unajua hii mbavu yako ikichomolewa hapa, iwekwe hapa kando. Achukue mbavu ya mtu mnono ama mtu mkonde, waeke haitafiti. Ni kama tunaelewana. Uking'oa mbavu yako uweke kando, alafu chukue mbavu ya mtu mwingine uweke hapa, itakosa kuingia, itakuwa ndefu ama ikuwe fupi ama ikuwe nono, ribu yako kosa kuingia. Lakini Biblia inasema kwamba Adamu alisema hii ni mbavu ya mbavu yangu. So vijana wengi wanaangukia mbavu ambazo sio zao, baadaye wanaanza kuregret. Hata kusema ama hii hata haikuwa mbavu yangu, acha nitafute mbavu yangu bado sijapata. Unabadilisha mbavu, ukibadilisha mbavu unakuta umeweka mbavu 13 bado haijatosha. Because wewe umekataa kutafuta mbavu katika ulimwengu wa roho kwanza. Umeenda kuitafuta physical. The Bible says that we live by faith, not by sight. Wewe unatafuta mbavu by sight. Unaangalia physical things, physical. Ile mtu huyo ametengenezwa mzuri, vile ako sawa, vile anajua kuongea Kizungu, vile amesoma sana, vile ako na body mzuri, figure. But God is not concerned about that. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja? Naenda kumaliza. So Biblia inazidi kusema ya kwamba huyu mwanamke anajua kuconvince huyu jamaa. I have perfumed my bed with myrrh and aloes of cinnamon. Unasikia vile anachanganywa? Kuna wadada wengine wakichanganywa tuna chips na kuku. Huyo jalia kuna pesa. Amenispoil. Nasikia amenispoil leo. Amenispoil leo kwa sababu kwenu labda hujai kula chips. Unaona sasa ndio umefika mwisho wa dunia. Unaona mtu analia mjinga anasema ati nitajinyonga kama hamtaniruhusu nioleke na yeye. Na kweli mtu anajinyonga. Unajiua kwa sababu ya mtu anabaki akikula ugali, wewe umezikwa. Unaona hiyo kweli iko fair? Juu wazazi wamekwambia huyo mtu sio mzuri, wachana naye. Unasema wazazi wajui huyo mtu alinispoil mimi. Ako na madoo. Anipeleka hoteli ya high school. Akaninunulia machips, makuku. Akanisindikisha na soda. Akanipea 500 punch. Akaniambia good night. Wanadanganywa ati nisipoongea na wewe leo umelala njaa kwa sababu uniongelesha. Mtu alale njaa. Mtu alale njaa kwa sababu hajakuongelesha. Amepiga ugali kilo 1 akakula na kudanganya ati hata sijakula jana. Umekuwa tu. Wewe unakubali na hiyo uongo. Ati kweli huyo mtu ananipenda. Kama anaweza lala njaa kwa sababu yako. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, kufuata Mungu ni gharama, lazima uepukane na uongo kama hiyo. Useme hiyo shit. Paulo anasema ya kwamba nilihesabu mambo yote kuwa bure kwa sababu ya msalaba. Sometimes simu yako inakuwa simu yako. Vitu zako zinakuwa your secret. Sio ati kila mtu anajua vile unakaanga, vile unakaa. Bwana asifiwe sana. Anamwambia kuja uone vile nimeperfume hata kitanda yangu. Hii ni majivuno ya kutaka mtu win roho ya mtu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
How to win your soul. I have perfumed my bed with myrrh, aloes and cinnamon. Come, let us take our fill of love until the morning. Let us solace ourselves with love. For the good man is not at home, he is gone a long journey. He has taken, kwa sababu mwenye nyumba ametoka.
Sababu mama yangu alienda sehemu na mahali, nyumba haina mtu, you just come. Bwana asifiwe sana.
Amen.
He has taken a bag of money with him. May the Lord have mercy on us. Sema Bwana nihurumie.
Bwana nihurumie.
21 inasema ya kwamba kwa maneno yake mengi na ya ulaini akamshawishi. Wewe umeshashawishiwa mara ngapi kwa maneno yake mengi na ya ulaini? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na jambo lingine ambalo ningependa kuaddress kwamba mtu yeyote ambaye mna fellowship na yake, kama ni brother ama ni sister, he is your sister in Christ. He is your brother in Christ. She is your sister in Christ. Usimuone kama ati mkiachwa naye kwa kona mara moja unaweza fanya mambo mengine. Akiumia ama akipata shida, mhudumie kama sister yako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Akipata shida, mhudumie kama brother yako. Sisi tulikuwa youth kanisa moja, tulikuwa more than 35 youths, vijana na wasichana, na tulikuwa tunatangaza kesha ya vijana peke yake. Kesha ya vijana peke yake, mnaomba, mnaabudu, mnafundishwa neno, mnasoma neno mpaka asubuhi. Na hauwezi sikia hata baada ya hiyo kesha watu walisindikishana wawili wawili, ukasikia maskandali zingine sijui walifanya nini, walifanya nini, because we knew what we were pursuing. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unasikia sister fulani anasema mimi nataka kusindikishwa na Kevo. Kevo asiponisindikisha mimi sikiangi vizuri. Lazima tu Kevo anisindikishe. Huyu Kevo kwani huwezi chukua watu wengine wakusindikishe? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua kuna mfano mmoja ambao mnawapeanga ya kwamba watu wanajua kuhukumu. We are living with men, we are living with men, we are not living with angels. Mimi nikienda kwa nyumba ya dada fulani nikeshe huko nikiomba, tukiwa na yeye peke yake. Hata kama tuliomba mpaka malaika akakuja akaleta habari, mwambieni nimejibiwa. Wakati natoka hapo asubuhi, majirani wataanza kusema aje. Hata kama ndio utaanza kusema aje. Watu wawili bwana wanaweza kaa kwa nyumba moja, alafu akose kufanya kitu. Hiyo ndio, hata kama mkufanya kweli na uko na nia mzuri, watu wataona tofauti. Bwana sifa sana.
Amen.
Maana watu wanajua kujaji na kuhukumu. People knows how to judge. Huwezi wa convince, watabaki hapo na wakwame hapo. Hata kama ulikuwa na nia mzuri, hata kama ulikuwa na nia mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah.
Amen.
So, yeyote ambaye tunashiriki naye is my brother, is my sister. Akiwa na shida namhudumia kama my sister. Akiwa na shida namhudumia kama my brother. Mpaka siku ambayo Mungu atasema ya kwamba sasa ombeni kuhusu your relationship. Mungu atie muhuri na Mungu akaunganishe kama mume na mke. Bwana asifiwe sana. Wangapi wetu tunataka kwenda mbali katika mambo ya Mungu? You want to go far and we must be serious with the things of God. Mungu anatafuta watenda kazi katika nyumba yako. Na nimekwambia usijidharau ati sijui mimi niko teenager, sijui mimi nililelewa wapi. No, sijui mimi sikusoma vizuri, sijui I don't know the Bible, I don't have revelation. Vile tu uko hivyo, Mungu anaweza kutumia na alete impact hapa duniani kwa sababu yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Alimconvince na mpaka akaingia box kwa maneno laini. Alimconvince mpaka akaingia box kwa ubembelezi wa midomo yake akamshinda. Huyo akafuatana naye mara hiyo, kama vile ng'ombe aendavyo machinjoni, au mpumbavu huadhibiwa katika pingu. Unaona huyo kijana akamfuata kwa upumbavu wake, kama vile ng'ombe inavyoenda kuchinjwa. Unaona ng'ombe ikienda kuchinjwa hata iwangi, inafikiria inaenda kupewa chakula, inaenda tu ikifurahi, lakini ikifika huko kisu inapigwa kwa shingo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukienda kuharibiwa destiny, mjuangi, unasema tu let me just go. Labda anaenda kunionyesha ile blanket amesema ni ya chuma nione inakaanga aje. Kumbe huko huko ndio unaenda kuchinjiwa. Hata mshale humchoma maini kama ndege aendavyo haraka mtegoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wangapi wamesoma kitu jioni ya leo? Tumesoma kitu?
Yes.
Tuko na maswali? Prepare your questions.
As we sum up, Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Usiogope, hapa tunataka vijana ambao wana grow. Unajua kuna maswali tunaogopa kuuliza. Tukifika huko nje yanatutenga, tunajikuta tumetenda dhambi, tunajikuta tunakuja mbele za Mungu. Tunataka vijana, kanisa ambalo liko na, tumesema vijana wanaleta liveliness in the body of Christ. Sometimes mnapanga kama vijana, mnasema we want to fast on Wednesday. We want to pray about this and this. We want to pray about the service. Wewe ushaiombea service kanisani ya kwamba kuwe na moto? Ushaisema I want to pray for the service of Sunday. Iseme ya kwamba hiyo service kutakuwa na nguvu za Mungu. Hiyo service kunakuwa na moto wa Bwana. You challenge me on Sunday ambayo mlipewa service. Jipigia makofi mazuri. Mlifanya nikafurahi na moyo wangu kanona, maana yale mambo mlifanya hapa. You are going far. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Niambie jirani yako we are going far.
We are going far.
Ambie mwingine we are going far.
We are going far.
Nataka tuanze practice our services. Tuseme ya kwamba kutakuwa na youth seminar twice or once per month after services. Na hizi seminar zitakuwa zinashikiliwa na vijana, wanaongoza praise worship, mwingine anapeana word of encouragement, alafu tunawafundisha neno la Mungu. Sometimes mnatangaza mikesha. Bwana asifiwe sana. Mnakuwa na programs ambazo zinaleta liveliness in the body of Christ. Tuache tu kukaa chini tukingoja ati pastor atatufundisha, pastor atatuimbia, sisi tumeshika, sisi tuna wale watu. Hapana. You are a partaker. Bwana asifiwe sana.
Amen.
You are a partaker. Learn to read your Bible. Learn to read your Bible. Jifunze kufanya mambo ya Mungu. Because you don't know about tomorrow. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unaweza sema ya kwamba wewe pale mahali unakaa utaanzisha ushirika. Vijana wanakuja huko mnafanya ushirika, tunaomba huko mpaka mbingu inashuka. Bwana asifiwe sana. So ningependa yote ambaye ako na swali anaweza akauliza. Inua tu mkono juu kama uko na question na tutakusaidia. Ulikuwa unasema nini, Brother Clarice? Wacha kuogopa, uliza kama uko na swali. Ama nimeelaborate.
Hapana, correct. So kuna kitu moja imekuwa ikini challenge sana.
Yeah, hiyo kitu ndio tunataka kujua.
So unawezaje kutafuta a way in such that utapersist maybe kwa prayer na kwa word, because sometimes huwa najaribu, then unapata maybe in one week imekuwa fluent, the coming week inaanza vizuri, inafika hapo katikati unapata hii siku unarudi unapata kuna kabisa, then the next day tena unapata umeamka kidogo, the other day unazima kabisa, following week unaisha kabisa, hii ingine unang'ang'ana tena urudi.
Imekauka.
How do you persist to keep your pattern ikuwe consistent?
Keeping pattern of consistent. Unajua kitu watu wengi wana expect in prayer breakthrough. Na kuna mahali nilifundisha nikasema ya kwamba kuna dimension fulani ambayo ukifika na Mungu, breakthrough in prayer, you don't struggle to break through in prayer. You don't struggle so much. Hata kama una struggle lakini sio sana. Ndio maana watu wengi hawapendi maombi, kwa sababu maombi kwa mtu wa kawaida ambaye hajashika laini ya maombi vizuri inakuwa kama mzigo. Kuna sometimes unaweza enda kuomba, unasikia tu hautaki kuomba, unasikia tu kama umechoka kabisa, lakini ukiingia Facebook unaona uko sawa, uko excited. Ukiweka video fulani kwa simu ama kwa TV unaona uko excited kabisa, mwili imerudi life. Lakini ukiingia kwa maombi unahisi ai, mbona haiendi? Hiyo inakuwa strategy ya shetani. Shetani hapendangi watu waombe consistently, if you don't know. Shetani huwa anaweza kuruhusu uombe leo, uombe kesho, lakini kesho kutwa make sure hautaomba. Na Ndio nimesema kuna dimension fulani ukipersist vizuri, ukishika maombi persist vizuri, uweke program ya kwamba you will not miss prayer on Wednesday or on Tuesday ama particular day ambayo umeset, na upersist. Persistent prayer, Yesu alisema kwamba pray without ceasing, pray without ceasing. Pray without ceasing kusema ya kwamba si ati tuombe wakati ambapo hali ya hewa imeruhusu tuombe. Sometimes hali ya hewa inakataa tuombe. Hiyo wakati unasikia ugumu, ndio unang'ang'ana hapo, hata kama heri hata utulie kama umelala chini, lakini pray. Bwana asifiwe sana. Usiombe sana wakati unaona mambo ina flow, Clarice. Hata wakati unaona nikienda kwa maombi napata breakthrough haraka. Hata wakati upate breakthrough unaendelea kuomba. Hata wakati unasoma neno na unaona hakuna kitu unashika, just continue reading the word. Hiyo ni shetani anajaribu kuleta udhaifu. Usiache kuomba kwa sababu sasa hakuna breakthrough. Hatuombangi kila mara kuna kuwa na breakthrough ya maombi. Sometimes kuna kauka. Sometimes anga inakauka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ushaienda safari ndefu. Ukienda safari ndefu useme nataka kwenda Kericho ama Mombasa ama Kisumu. Si unaweza enda ufike mahali ukute kuna mteremko. Gari ya tu yenyewe hata dereva asipokanyaga mafuta. Inaenda tu inateremka tu. Inaenda na speed ya juu juu, mteremko iko mzuri sana, imeteremka vizuri. Lakini akimaliza mteremko unakuta sasa kama mlima kamepanda hivi. Unakuta sasa hapo lazima atumie force ya mafuta. Gari inakuruma mpaka unasikia kama imebeba kubeba mawe. Eh? Hiyo ndio maombi inakuanga hivyo. Sometimes unaweza hisi kuna kupenya tu ukienda. Lakini sometimes unakuta kuna barriers zimewekwa. Unaanza kupanda mlima. So inamaanisha kwa sababu dereva anapanda mlima, achana na hiyo safari hapo. Si mnaenda destination, lazima awafikishe mahali mnaenda. Sio kwa sababu mlima sasa imesimama hivi. Asema tu sasa hii safari hatutaenda. Sasa kuna mlima kubwa sana mbele. Anaendelea kukanyaga mafuta, akanyage, akanyage, apite bumps mpaka at long last mfike mahali mlikuwa mnaenda. So maombi inakuanga hivyo, my brother. Sio kila wakati maombi inakuanga ati inasonga nywele. Lakini nataka mtu ambaye ni wa moyo, unajua moyo kama wa paka. Paka unaweza iua ufikirie imekufa, kuja asubuhi unakuta imeamka imeenda. Moyo ambao unasema ya kwamba sitaacha maombi. Sitaacha maombi, I will not. Hata kama hali ni ngumu, hata kama mvua imenyesha, hata kama nahisi nimechoka sana, I will pray. And the moment you continue, you continue, you continue even in hardness, hata katika ugumu, unaanza kupata breakthrough, unaanza kupata breakthrough. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Alafu kuna mambo fulani ambayo unapaswa kuomba, unasema quicken me according to your word. Niuishe Bwana, niuishe nafsi yangu. Quickening ni kazi ya Roho Mtakatifu. Quickening anakufanya unakuwa mwepesi katika maombi. Kama ulikuwa na uzito fulani, unaanza kufeel some lightness, unaanza kufeel kama unapata upenyo. Quicken me, Holy Spirit of the living God, niuishe nafsi yangu. But the Bible says that the body profited nothing. It is the Spirit of the Lord that quickeneth us. Roho wa Mungu anayetutia nguvu. Quicken me, God, quicken me. Bwana asifiwe sana. Kuna dimensions za maombi ambayo unaomba wakati kumekauka. Unaanza kuona kumekuwa na change. Ukimtukuza sana Bwana katika maombi, I worship you. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Jina lako litukuzwe. Unapomtukuza mtu yoyote lazima aoneshe presence yake, na presence ya Mungu ndio inaleta breakthrough. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukitaka mtu aonekane ama kuja akusaidie, si unampatia majina mazuri. You are handsome, umevaa vizuri, uko smart bwana. Lazima utakeleze useme sasa ulikuwa unasema namna gani? Hata Mungu anatakanga hivyo. Lakini wewe sasa wakati umekauka unaanza kumwambia Mungu, mbona umeniacha? Mbona umeniacha? Na Mungu ataendelea kuangalia kwa kusema sasa huyu hata anihitaji. Bwana asifiwe sana.